Maana nina shauku kubwa ya kutamka na kutaja. Kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nitambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi nimeambiwa wewe unatakiwa ukishike.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. So karibuni nitazameni na nitatambulisha.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja tuanze?
Watu hesabu,
Ehe.
macho kwa stage. Ehe. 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 Hayawi, hayawi. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
Makofi. A round of applause, ladies and gentlemen.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Huyu ndio kipenda Zuena. Huyu ndiye kipenda Zuena tuliyekuwa tunamsubiri.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz. Huku ndipo alipo nasa. Huku ndipo alipo nasa.
Nyumba mpya hii.
Hii ndiyo nyumba mpya. Hii ndiyo nyumba mpya. Na hiki ndiyo kipenzi tunachokiona. Kwa wale ambao mpo hapa mnaweza kuangalia pembeni, lakini kwenye stage hapa huyu ndio kipenzi chake thabiti kabisa, ambaye leo hii
Tanzania ilisubiri kwa hamu sana Zembwela.
anamtangaza. Naam.
Amemtangaza rasmi.
Naam.
Jamani, makofi na vigelegele kwake pia jamani, eh? Aliyepata wake lazima ashangiliwe. Safi.
Asante. Mpe kipaza bwana. Amuongelee Habibi.
Mabibi na mabwana, anaambiwa mwenye macho aambiwi ona, mwenye masikio aambiwi sikia. Lakini siku ya leo niliwaita hapa kwa pamoja kujumuika nami kuwatambulisha sehemu ambapo moyo wangu nimeuweka, roho yangu nimeiweka, usingizi wangu upo Airtel.
Makofi mengi sana
Na sio tu Airtel, ni Airtel Super 4G.
kwa kasi zaidi.
Nitawaambia kwa sababu gani. Tunaishi katika maisha ya dunia ya kidigitali, kweli sio kweli? Maisha sasa hivi mawasiliano ni kila kitu. Tuna wazazi, tuna watoto, tuna ndugu, tuna marafiki, hata wengine pia mko na wapenzi, si ndio? Sasa pasipo mawasiliano hivyo vitu haviwezi kuimarika. Na mimi sikutaka tu mawasiliano, nilitaka mawasiliano sahihi. Mawasiliano yanaweza kunipa kwa kasi, kwa speed. Yaani sikutaka sasa nikikaa chumbani mimi na Mahabuba naangalia TV eti Netflix ile inakwama kwama. Sikutaka hicho kitu. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka eti nimetoa video mpya na preview tena eti YouTube mambo yanagoma goma, hata views unasikia mara unashanganyikiwa watu wamekuibia, kumbe hujaibiwa, ni mtandao tu unaotumia. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka mimi nasafiri sana. Sikutaka mawasiliano kwangu na familia yangu iwe tabu. Sikutaka kutumia na nyimbo mimi na producer wangu hapa na rekodi, natumiwa saxophone, natumiwa nini, iwe shida. Nikataka nipate mtandao uliokuwa sahihi. Nikachunguza, nikaenda, nikatazama, nikatafakari, nikaona kabisa kama moyo wangu mimi Nasibu mitandao mingine ya nini mimi? Ya nini? Nikasema rafiki zangu Airtel. So mabibi na mabwana, huyo ndio nilomchagua, ndio furaha yangu, ndio usingizi wangu, ndio anaelewa, anajua, ananipa ninachokitaka. Bibi na bwana, karibuni sana.
Asante sana Diamond Platnumz. Na haya ni maamuzi.
Na mwanadamu, niliwahi kuwaambia watu, moyo wa mtu ni kichaka. Haya ni maamuzi, na huyu ndiyo mahabuba wake. Sisi wengine ambao siku nyingi tulikuwa na wake zetu hawa, na huyu bwana tukamshawishi akae humu, maana tumewaelewa kwa miaka mingi. Hili ndio lililotokea. Kwa sasa Diamond Platnumz atamkaribisha dada yetu Beatrice, na dada Beatrice naye atatoa ukaribisho, na baada ya hapo tutarudi tena kwa Diamond. Ana best man wake naye.
Ala. Best man eh? Ah, shughuli watu.
Mimi nimekwambia, mimi na wewe tuko kwenye upande wa kupeleka barua.
Naam. Wewe kwenye negotiation pale.
Tumepeleka na tumekubaliwa, na tumekubaliwa.
Naam. Mimi napiga ngoma gani zile umeniambia?
Wewe chapuo msondo.
Wewe unapiga msondo. Haya basi tumkaribishe.
Diamond Platnumz, karibu kwa ajili ya kumkaribisha dada yetu wa siku nyingi kabisa. Labda nikukumbushe
Kutoka katika familia yangu ya upande wa pili, naomba nimkaribishe dada yangu Beatrice, karibu sana uzungumze mawili matatu.
Asante sana bwana harusi. Kwa kweli tuna furaha ya kipekee kabisa kuwa na familia ya bwana Diamond, na familia naona iko hapa mbele, lakini pia wote mlioko hapo ni familia ya Diamond. Kama sio familia ya Diamond basi ni ya MC, umesemaje?
upande wa kikeni.
Upande wa kikeni. Unajua hivi vitu vigumu kidogo. Kwa hiyo kwa upande wa kikeni kwa kweli tunapenda kusema asante, tumefurahi kuwa wageni siku ya leo kwa sababu hii shughuli ni ya kwako bwana harusi. Na labda tu ni bila kupoteza muda, najua mnataka kuona best man ni nani, kwa hiyo tutajitahidi kwenda upesi upesi ili tuweze kupata vile vionjo vinavyofuata. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Beatrice Singano, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel, na leo jioni ya leo tuko na bwana Dinesh ambaye ni mkurugenzi mkuu. Yeye atasema machache na nia ya sisi kuamua kuwa na Diamond kama sehemu ya familia, na tunaamini kabisa kwamba kazi anazofanya Diamond ni kazi ambazo zinawavutia watu wengi, na sisi tukaona basi ngoja tushiriki naye ili kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanatumia mawasiliano yetu na hasa vijana. Kwa hiyo Diamond, naomba uendelee kuwa mfano mzuri kwa vijana wengine na vile vile kuonyesha matumizi mazuri ya mitandao. Kama mnavyofahamu, Diamond amekuwa anatuelezea hapa jinsi ambavyo anatumia mtandao wa simu kutumiana taarifa mbalimbali na producer wake. Basi sisi tunachohimiza kwa vijana ni kwamba tunakuletea mtandao wenye kasi na muutumie kwa manufaa, kwa sababu ukiutumia kwa manufaa unaweza kupata mafanikio makubwa tu kama ambayo Diamond ameyapata, na wewe pia unaweza kuwa sehemu ya Diamond. Diamond, tunaamini kabisa kwamba una followers wengi. Tunaamini followers wako nao wataweza kuexperience ambacho wewe umekiexperience mpaka ukaamua kuhamia Airtel. Na bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Bwana Dinesh ili aweze kusema machache. Bado tuna